Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anasema kwamba nchi yake imenusurika na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi, na wakati huu nchi hizo za Magharibi zinatafuta namna ya ushirika na nchi yake. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana nini kinafuata baada ya nchi hiyo kunusurika kutokana na vikwazo kutoka katika nchi za Magharibi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin wakati akizungumza katika mkutano huko St. Petersburg amesema kwamba nchi yake imenusurika kwa kiasi kikubwa na vikwazo ilivyowekewa na nchi za Magharibi. Hii ni kutokana na ushirika aliopata kutoka katika baadhi ya mataifa ya ulimwengu pamoja na marafiki. Hata hivyo, hakuweka wazi ni namna gani amenusurika, lakini wachambuzi wa masuala ya uchumi wanatazama sekta muhimu za Urusi jinsi zilivyonusurika wakati huu wa vikwazo. Wengi wametazama katika mafuta pamoja na gesi, ambapo nchi za Magharibi zilihitaji mafuta pamoja na gesi ya Urusi viuzwe kwa dola 60 kwa pipa, lakini China pamoja na Urusi zikajitahidi kuhakikisha zinanunua mafuta pamoja na gesi kwa wingi na kuuza katika mataifa mengine Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Katika mkutano uliowakutanisha wafanyabiashara kutoka Asia, Mashariki ya Kati, India, Afrika na maeneo mengine ambao ulifanyika huko St. Petersburg, ni mkutano ambao rais wa Urusi aliuhutubia ulimwengu namna ambavyo mataifa ya Magharibi yanavyoharibu hali ya uchumi wa dunia. Rais Vladimir Putin anasema huwa analitumia kongamano la kimataifa la kiuchumi la St. Petersburg kuangalia mambo muhimu ambapo wafanyabiashara wanaweza kuwekeza ndani ya nchi hiyo. Hata hivyo, anasema moja kati ya mambo muhimu ni kuangalia ni namna gani ulimwengu unaelekea kutokana na vikwazo vilivyowekwa na watu wa Magharibi kwa Urusi. Sisi hatukuathirika na vikwazo vyao, lakini vikwazo hivi vimewaumiza wananchi wengi katika mabara kama Afrika na Asia na Latini Amerika, lakini hata wao wa Magharibi vimewaumiza. Marekani na Umoja wa Ulaya ziliweka vikwazo kadhaa vinavyolenga kulemaza sekta ya fedha ya Urusi, usafiri na usafirishaji, uwezo wa kiviwanda na tasnia ya teknolojia. Kampeni hii ya shinikizo haikuwa tu kwa serikali za Magharibi. Mashirika mengi ya kimataifa yenye hadhi ya juu yalisisitiza na kusitisha kazi zao katika soko la Urusi. Licha ya vikwazo hivi ambavyo havijawahi kushuhudiwa, uchumi wa Urusi umeonyesha uthabiti wa ajabu, jambo lililosisitizwa na Rais Vladimir Putin wakati wa hotuba yake katika kikao cha Baraza la Uchumi la Kimataifa la St. Petersburg. Bwana Putin alibainisha kuwa kiwango cha ukosefu wa ajira cha Urusi kimeshuka hadi rekodi ya chini ya asilimia 3.3 na kiwango cha mfumuko wa bei kimepungua hadi asilimia 2.9, chini sana kuliko katika nchi za Magharibi. Baada ya kukabiliwa na mdororo mdogo wa uchumi mnamo mwaka 2022, uchumi wa Urusi ulikadiriwa kukua kwa asilimia 1.5 hadi asilimia 2 mwaka huu. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anaonekana akipeana mkono na mwanasayansi mkongwe wa siasa na rais wa zamani na mkurugenzi mtendaji wa kituo cha maslahi ya kitaifa Bwana Dmitry Simes katika kongamano hilo la kiuchumi, akimwambia kwamba uchumi wa Urusi kamwe hautayumbishwa na vikwazo vya watu wa Magharibi. Urusi ni muhimu katika ulimwengu huu, haiwezi kukwepwa na watu wa ulimwengu huu, lazima wanatuhitaji, na ndio maana hatujayumba kiuchumi licha ya vikwazo walivyotuwekea. Kwa kiasi kikubwa, jumuiya ya Magharibi ilishindwa kubadilisha Urusi kuwa Urusi ya hali ya chini ya uchumi duniani, kama vile rais wa Marekani Joe Biden ambaye aliapa kufanya hivyo mwaka uliopita. Lakini badala yake mauzo ya nje ya Urusi yalifikia kiwango cha juu cha miaka 10 cha dola bilioni 592 mwaka 2022. Hata hivyo, uchumi huu si kwamba ulikuwa tu kwa mbali sana, lakini uliyumba kwa kiasi kidogo, tofauti na kile Vladimir Putin anachosema ni tofauti na wenzake wa nchi za Magharibi. Kusaidia mamilioni ya kazi na kuipa serikali ya Urusi makumi ya mabilioni ya dola katika mapato ya ushuru, labda sio matokeo ambayo Biden alikuwa akitarajia. Kongamano la kiuchumi la kimataifa la St. Petersburg la mwaka huu lilipinga zaidi dhana kwamba Urusi imetengwa kiuchumi. Zaidi ya mashirika 17,000 kutoka mataifa 130 yalihudhuria, Yalihudhuria hafla hiyo wiki iliyopita, wakiwemo wawakilishi kutoka kampuni 150 zilizoko katika nchi zilizoweka vikwazo dhidi ya Urusi. Kufikia kongamano hilo lililokamilika siku ya Jumamosi, takribani mikataba 900 yenye thamani ya dola bilioni 46 ilikuwa imetiwa saini. Wawekezaji wa kigeni waliohusika kwenye kongamano hilo walionyesha imani kuwa Urusi haikunusurika tu kwa vikwazo vya Magharibi, lakini pia ilikuwa na uwezo wa kustawi chini yao. Nimesafiri kwa zaidi ya nchi 100 huko nyuma. Naweza kusema kwamba Urusi leo sio chini ya Ulaya au Amerika, Rajnish Goenka, kiongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wa India, alisema. Nilifungua ofisi huko New York mnamo mwaka 1980 na ndivyo nilipata utajiri wangu wakati huo. Ninaweza kuambia watu ulimwenguni kote kwamba yeyote atakayekuja hapa nchini Urusi basi hawezi akatoka patupu, lazima atanufaika na uwekezaji wake katika nchi hii ya Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kikubwa usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.